I'm a husband and a father, and I wouldn't have it any other way.
Moja kati ya kitu ambacho huwa napenda kutoka kwa DC ni jinsi ambavyo wanatengeneza movie zao. Achana na uzuri wa story nini, hapana. Jinsi ambavyo wanatengeneza movie. Unajua mimi naamini DC huwa wanakuwa na cuts kali, angle za cameras, lakini pia hata katika color ambao wanaitumia katika movie zao ni movie ambazo zinakuwa na color fulani ambayo ya kuelezea. Napenda sana DC katika upande wa rangi, cuts za angles nini, lakini mara nyingi huwa wanatuboa katika mwendelezo wa story. Usishangae leo hii ukaona character imetolewa amepewa mtu mwingine. Hiki ni kitu ambacho DC huwa wanazingua watu wengi sana. Sasa imetoka Aquaman and the Lost Kingdom. Of course, nimeangalia nikasema hapana, nahitaji kukaa kwa ajili ya kukupa review ya Aquaman and the Lost Kingdom. Moja kati ya movie ambayo mimi nimeipenda sana. Sasa sijajua part 1 na part 2 ipi nzuri. Karibu sana katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Na karibu sana katika review ya Aquaman and the Lost Kingdom.
Baada ya kuona ya kwamba Aquaman ya pili imepewa jina la Aquaman and the Lost Kingdom, nilijiuliza vitu vingi sana, na moja kati ya kitu ambacho nimejiuliza ni kwamba je, Arthur ameshindwa kuongoza Atlantis? Ndio maana movie imepewa jina la Aquaman and the Lost Kingdom, kwa sababu hata ukiangalia trailer tunaonyesha ya kwamba Arthur anakwenda kumwokoa kaka yake Orm na kumwomba ya kwamba aje naye kwa ajili ya kumsaidia, kwamba Kingdom imemshinda. Hapana, kumbe sio hivyo kabisa. Nimependa kitu ambacho DC wamekifanya this time, wametengeneza kitu cha tofauti sana. Ukiangalia Aquaman and the Lost Kingdom ni movie ambayo utaenjoy mwanzo mwisho kwa sababu action zipo za kutosha. Sasa unataka kujua history ikoje? Karibu sana na unisikilize. Bwana, movie inaanza ikielezea history, ni maisha baada ya Aquaman ya kwanza, kwamba Arthur na Mera tayari wamefunga ndoa na wamepata mtoto wa kiume anaitwa Arthur Junior, na anaishi duniani akiwa na baba, mama pamoja na babu yake. Na huku bado Arthur yeye ni mfalme wa Atlantis. Sometimes anakuwa zake duniani, sometimes anakwenda chini ya bahari kama kutakuwa na tatizo. Sasa moja kati ya kitu ambacho kipo ambacho ni tatizo kubwa sana ni Manta. Kama uliangalia Aquaman ya kwanza, mshikaji ambaye baba yake aliachwa na Aquaman afariki, Manta alimsumbua sana Aquaman katika ile Aquaman ya kwanza. Sasa Manta bado yuko hai, na Manta anachofanya ni kutafuta teknoloji ambayo itakuwa na nguvu kuhakikisha kwamba anapata nguvu na kuweza kumuua Arthur, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho anakihitaji kwa kiwango kikubwa sana, ili akimuua Arthur atakuwa tayari amelipiza kisasi kwa baba yake, kwa sababu baba yake alimwachia hiyo speech kwamba hakikisha unaishi ili kuweza kumuua huyu mshikaji. Kwa hiyo mshikaji ambacho amekifanya Manta, amekusanya kundi la watu pamoja na wana science, watu ambao wanafanya research waweze kumsaidia kufanya research na kuweza kujua wapi ambapo atawapata Atlantis kuweza kuiba ile teknolojia yao. Wakati washikaji wapo sehemu yenye barafu wanafanya research yao, bahati mbaya ile barafu ikajigawa katikati, washikaji wakadumbukia ndani. Kudumbukia ndani mule kukatokea kitu kama limonster. Mshikaji mmoja akachukuliwa, jamaa akatuma coordinate, wakina Manta wakaja wakamuuliza nini tatizo, akawaambia kwamba mule ndani kuna monster. Kwa hiyo ikabidi washikaji waingie mule ndani. Kuzama chini ya bahari likatokea hilo limnyama, baadhi ya watu wakachukuliwa. Manta akakutana na trident moja ambayo ni ya zamani sana nyeusi, bahati mbaya akaichukua na kuiconnect ikamvaa, akapata vision ya kama li devil inamwambia kwamba nisaidie kuni free, alafu then nitakupa nguvu ambayo utakuwa na uwezo wa kumuua Arthur ama Aquaman. Kwa hiyo mshikaji akaona mbona ni mchongo mzuri, kama anapoa mchongo na nguvu za kumuua huyu mshikaji, mi fresh tu. Akachukua ile trident akaondoka nayo. Kwa hiyo ile devil ikawa iko ndani ya kichwa chake inazidi kumwendesha na kumfanya afanye kitu ambacho anaambiwa na kile kitu ndani. Mshikaji mmoja kati ya kitu ambacho alikifanya ni kuvamia ndani ya Atlantis, akaiba madini yanaitwa Orichalcum ambayo yapo sehemu yamefungiwa muda mrefu sana. Na haya ni madini ambayo ukisoma katika history yapo muda mrefu sana. Orichalcum ukisoma ni madini ambayo yana thamani baada ya gold, lakini sasa katika Atlantis humu ndani movie wanatumia tofauti. Ni sasa useme katika Wakanda jinsi ambavyo wanatumia vibranium ya kwao. Sasa wale Atlantis wao wana hii inaitwa Orichalcum. Kwa hiyo mshikaji akaiba ya kutosha tu, akaondoka nayo, akafika sehemu akaweka base nini, akawa anatengeneza silaha kwa kutumia ile Orichalcum kwa nia moja tu ya kuhakikisha kwamba wale watu wa Atlantis wakitokea basi anawaua kiurahisi. Wakati huo tayari jamaa ameiba ile Orichalcum, akakaa Arthur mama yake pamoja Na baba yake Mera wakawa wanaongea pale, wakagundua kwamba mshikaji amechukua yale madini na ni kitu ambacho kama ukikitumia vibaya unaweza ukareshape dunia, yani unaweza ukalipua, ni zaidi hata ya nuclear, ukalipua dunia ikaanza upya kabisa from the scratch. Kwa hiyo ikabidi wapange plan ya jinsi gani ya kumzuia mwana. Moja kati ya kitu ambacho kilikuja kwenye kichwa cha Arthur kwa wakati ule ni kwamba ni kwenda kumfree Orm kaka yake, ni mtu ambaye anamjua vizuri Manta kwa sababu tayari alishia kufanya naye kazi. Ikabidi akaondoka katika sehemu ambayo mshikaji amefungiwa, ni kama jangwani hivi, kuna midude fulani hivi ya ajabu ajabu, mshikaji amefungiwa kule. Akaenda akafanikiwa kumtoa, wakarudi baharini. Wakapanga plani sasa kwenda kwa mshikaji sehemu ambayo alipo, akafanikiwa kuvamia pale. Wakati wanapambana sasa, Orm yule akaishika ile trident ambayo Manta amepata chini ya bahari, akapata ile vision na kugundua ile trident ni kitu gani. Wakati wamerudi nchi kavu, ikabidi sasa awape history ni kitu gani ambacho amekiona, vision gani ambayo ameipata. Iko hivi, kipindi hiko wakati mfalme wa Atlantis ni Atlan mwenyewe, kulikuwa na 7 kingdom ambazo zimeungana pamoja, na moja kati ya kingdom ambayo ilikuwepo inaitwa Necrus. Necrus hii ilikuwa inajulikana kama Black City. Sasa kiongozi wa Necrus alichukua zile orichalcum nyingi sana akawa anazitumia vibaya kwa kutumia ili kuweza kupata nguvu, mji wake uwe na nguvu zaidi. King Atlan akamfuata na kumwambia kwamba achana na hayo mambo. Mshikaji alikuwa anaitwa Codax. Kwa hiyo kwamba achana na hayo mambo. Na Atlan na Codax ni mtu na kaka yake. Mshikaji baada ya kuona kwamba Atlan anamzuia akadhani ya kwamba labda anataka kuiba nguvu zake jinsi ambavyo yeye amezipata anazitumia nini. Kwa hiyo kama akaona mshikaji kama vile anamuonea wivu, ikabidi sasa atengeneze trident kwa kutumia black magic kwa kuungana na hiyo Orichalcum. Kwa akatengeneza trident yake ambayo ndo hiyo Manta ambayo ameiokota. Baada ya kutengeneza ile trident akawageuza watu wake wote wakawa ni mamonster kama mazombi vile, pamoja na yeye mwenyewe. Akaenda kwenda kupigana na Atlan kule. Bahati mbaya, bahati nzuri akapigwa, kupigwa ile trident yake ikavunjika ndo ikadumbukia chini ya bahari. Alichofanya sasa Atlan akamchukua mshikaji akaenda akamkasa, akamfungia sehemu kwa kuweka spell ama kwa kuweka yani kama unaweka laana vile kwa kutumia damu yake, kwamba mshikaji pale asingeweza kutoka kamwe mpaka ingepatikana damu ya Atlan mwenyewe. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua hiyo history. Kwa hiyo baada ya kuwa Manta amechukua ile trident, Codax ndo ambaye alikuwa anamuendesha ili aweze kutoka na kuwa huru tena. Ila katika maongezi yao wakati wanaongea akagundua kitu kimoja, ili Codax awe huru lazima ipatikane royal bloodline, kwamba ipatikane damu ya mtu ambaye anatoka katika ile familia ya Atlan mwenyewe, iwe ni mama yao wakina Arthur, iwe Orm ama iwe Arthur mwenyewe. Kwa hiyo wakasema ya kwamba sisi ni watu ambao tumebakia, kwa hiyo hakuna mtu mwingine. Arthur akakumbuka kwamba mtoto wake yupo, mtoto wake yeye ni damu yake pia, kwa hiyo mtoto wake pia inaweza ika walk out. Kipindi wao kwa sehemu hii, kumbe tayari Manta aliondoka na kwenda kule duniani kwenda kumchukua mtoto wa Arthur. Akaenda pale akamwataki baba yake Arthur, akamchukua mtoto kwenda kuelekea sehemu ambayo Codax anamuelekeza. Wakaenda pale wakina Arthur akakuta baba yake tayari ameumia ila hakufariki. Lakini wakati huo yule Manta ana mwanasayansi wake ambaye alikuwa hapendi yale mambo ambayo yanaendelea. Wakati baada amegundua ya kwamba Manta amemchukua mtoto, ikabidi atume coordinate kisirisiri ili kuweza kujua wakina Arthur mshikaji yuko wapi. Mambo yakaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo wakafanikiwa kumwangamiza yule Codax. Mshikaji hakufanikiwa kwenda kumtoa yule mtoto kafara, kutoa damu yake kwa sababu ilikuwa inatakiwa tu damu. Ila wakati wanapigana pigana nini, kuna time alirusha ile trident ikawa inataka kumchoma Mera, akaishika Orm. Orm kuishika akaishikilia kwa nguvu, yule Codax akamvasa, akawa anamuendesha. Kumwendesha akapigana kidogo na Arthur, damu ya Arthur ikamwagika katika sehemu ambayo damu ikiingia tu mshikaji anatoka. Kwa hiyo akatoka pale, kutoka kawa ni mapambano kidogo, baada ya pale wakafanikiwa. Ila sasa tukaonyeshwa Manta tayari baada ya kuwa Codax amefariki, ile sehemu ikawa inavunjika, inaanguka, pana pasuka pasuka nini, Manta ikawa iko sehemu amening'inia. Aquaman akampa mkono kwamba hey, bwana twenzetu mimi nikuokoe. Mshikaji akakataa akajiachia.
Kuhusiana na issue ya Manta inaonekana bado yuko hai kwa sababu hata katika Aquaman ya kwanza tuliamini amefariki, lakini bado akarudi, na jinsi ambavyo ameondoka katika Aquaman ya pili inaonekana Manta bado DC wana shida naye, labda wanataka kumtengeneza baadaye asiwe villain, aje kuwa ni mtu ambaye ni star, kwamba atabadilika, sijui, lakini Manta bado ana iko kisasi na bado ana hiyo nyongo ndani yake, na kama wataendelea kutuletea tu story za Manta DC hapa wataharibu. Though nimependa jinsi ambavyo wametengeneza The Lost Kingdom, Codax nini, nimependa, imekaa poa kinoma noma. Ila katika kitu ambacho nimejaribu kufikiria, wametuonyesha kwamba Arthur tayari ana mtoto Arthur Junior na ana power kama baba yake, anaweza kuongea na samaki nini. Sasa nikajaribu kufikiria inakuwaje unatengeneza mtu ambaye ni superhero unampa na mtoto, The aim ya kutengeneza mtoto wa Aquaman ni nini? Kwamba baadaye itafikia atakuwa mkubwa, labda Arthur atafariki, atakuwa Arthur Junior ama itakuwaje? Ama mnatengeneza universe nyingine ya watoto kama ambavyo wanafanya Marvel sasa hivi. Na kama watakuja kumtoa Jason Momoa, sidhani kama kuna mtu ambaye atakuja ataangalia kwa kuenjoy Aquaman, kwa sababu hapana, tumwache tu Jason Momoa aendelee kwa pale. Na kitu kingine, sikuamini kama Amber Heard angerudi kama Mera. Nilijua labda kwa zile mambo za mahakamani nini na ex husband wake, labda wangemtoa na kureplace hiyo character, kwa sababu hata ukiangalia katika trailer hawakumuonyesha Mera, lakini Mera bado yupo na ameendelea na amefanya vizuri kinoma noma. Bana, mpaka hapo hope utakuwa umeelewa na umeenjoy Aquaman and the Lost Kingdom. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Till next time.